Hello.
Naam.
Vipi?
Poa.
Mi bwana hapa wananiita Fadhili, nikuite nani ndugu yangu?
Chonjo kabisa kaka.
Nikuite nani? Maana natuma pesa kwa Mwanasha na naona sasa naongea na sauti ya kiume hapo. Nikuite nani?
Mimi hapa naitwa Kachumbari.
Oh, Kachumbari.
Ah.
Bwana, kuna vipesa hapo nimevituma kimakosa bana, nilikuwa namtumia mwanafunzi skuli ada, amefukuzwa bana boarding.
Naam.
Sasa bana nimetuma 50,000 hapo, naomba uniregeshe 45 bana, hizo 5,000 bana chukua kama sadaka bana.
Subiri niangalie, subiri niangalie.
Hebu angalia mara moja hapo kuna 50,000 hapo na kutuma kimakosa kidogo. Hebu angalia.
Ah, sawa sawa.
Ah, Kachumbari.
Naam.
Umeona ndugu yangu?
Ndiyo, mmeiona 50,000 kamili kaka.
Ah, hiyo hela bana, fanya mpango niregeshe, nimetuma kimakosa. Wewe chukua 5,000 niregeshe 45 ulikuwa natumia mwanafunzi skuli amefukuzwa ndugu yangu boarding.
Sasa hapo kaka itakuwa kipengele.
Kipengele kiaje kaka, na kulipa hapo 5,000 za kutosha.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina matatizo yangu ya kibinafsi.
Bana, ninavyokuambia bana, hela ya matatizo bana, nimemtumia mwanafunzi skuli bana, amefukuzwa boarding, yafaa join leo na yafanya mtihani kesho kutwa. Hiyo pesa ya school fees ndugu yangu, regeshe bana hizo 45.
45 utakuwa uongo ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe kwa mmekorogeka hapa na hela imeingia. Kwa hiyo hapo nikupe 5,000 mimi nibaki na 45. Wasemaje? Yani ili ujifute jasho.
Wachukuaje 45 mimi wanipa tano wakati pesa ni yangu ndugu yangu wewe? Halafu pesa nakwambia ya matatizo.
Pesa yako niko kwangu sasa upati kitu.
Wakati vipi wakati hela ni yangu wewe? Acho senge bana, nataka hela yangu. Nakupigia mpaka nikupate wewe, yaani mpaka nikupate. Pesa ni yangu bana.
A few moments later.
Hello. Hello, Kachumbari. Nimekupata ndugu yangu.